Anaenda wapi bwana?
Aenda yule mama kwa kweli. Kuna watu unaweza kusema Mungu bora wachukue wakapumzike.
Kwa nini?
Kwa sababu wana mateso. Unasema wewe una mateso.
Eh.
Yaani kuna watu wajui wanaumwa, hujui wazima, kutwa na maisha wanachapambana.
Anafanyaje?
Mara yule mama unavyomuona sasa hivi amerudi, anaenda kuuza biashara pale. Akirudi kwa biashara, aushe mijombo, akoshe mijombo, afue, afue, ala dakika 5, aenda kufanya biashara. Yaani
Hapumziki. Kwani anafanya biashara gani?
mimi mpaka nimuuliza kwani wazazi wako wamekufa kijijini?
Eh.
Si urudi.
Eh.
Unaishi na mwanamume kama anakutesa kama mtumwa.
Hivi ana mume?
Mambo haya kipindisha Idi Amin unatuletea wewe kazi zisizokwisha.
Ana mume?
Kama una mume, kama unaishi na baba yako unamtumikia.
Jamani. Kwani mume wake hampi msaada?
Anateseka. Baba yule hana hata msaada.
Huko mtoto.
Kazi ya kulewa, baba yule analewa.
Usiniambie.
Mama yule kwa mimi amenionyesha picha ya ujana wake.
Alikuwa mzuri eh?
Nilitoka chozi la kushoto. Je, chozi la kushoto ukitoka chozi la kushoto na kwa la uchungu.
La uchungu. Eh.
Yeye mwenyewe kwanza akabidi acheke. Nikamwambia usicheke na kuonea huruma maisha yako mama. Unapata taabu.
Sasa anafanya biashara gani?
Pale anapoweka nani, anaenda kuuza kahawa na joto hili. Anapambana yule mama, angepata mwanamume mwenye maisha. Sasa hizo ana gorofa 2 3.
Jinsi anapopambana na biashara.
Anapambana yule mama achoki gea.
Ila anaonekana kweli mzuri.
Mpaka usiku analala anaongea.
Kweli.
Jamani. Nataka twende wapi? Naomba wewe uende wapi lala? Anakumbuka analala.
Usiku saa hizi.
Anachoka, hiyo kazi kuzidi mpaka unaongea. Pale anaukiwa, amwaze mtoto wake, amwaze mikazi.
Eh.
Mtu kama yule arudi nyumbani akati akae chini apike chakula, mliwaze jamani.
Ukiwa anao.
Lakini mama kazi, mama kazi haziishi jamani. Mama anafanya kazi ile sijapata kuona katika maisha yangu toka ulimwenguni ujue. Yule angekuwa Arabuni tena na nyumba 7.
Hapumziki.
Maana mambo haya ataka Arabu.
Ila nikwambie kitu, na uvivu pia sio mvivu. Sio mvivu.
Ndipo akula nini?
Yaani sio anafanya kazi bila kuchoka.
Hivyo unamjua mjumbe hapo daira kodi namsikia.
Mamjumbe. Akija kuwa dai.
Kwanza anauliza kwani hapa kwenu?
We.
Aambia waje wapangaji.
Usiniambie.
Kwani hapa kwenu jamani?
Eh.
Au mmechangia tofali?
Eh.
Sasa leo natoa bati.
We.
Anapata leo natoa bati, mtaangalia mbala mwezi yeye mpaka kuna kucha asubuhi.
We.
Na kwetu kuna mipaka shoga yangu, kutoa bati kazi unayo.
Wanatumbukia. Kwani ina maana mpangaji asipolipa kodi mnamtolea bati?
Natoa bati kwa kupigwa na jua kama mchana, wewe usiku mama haifai. Mungu yule unachungulia mbala mwezi.
Mvua ikinyesha.
Ndio utajua mwenyewe. Na unasikia hata watu bati.
Sasa kwa nini anafanya hivyo mpangaji?
Ukatolea bati wachukua lailoni na kuongelea visoda huku na huku umeumbuka wewe.
Sasa kama hawataki si mtu tu amwambie ahame aondoke.
Hawataki. Waende wapi? Anakwambia sisi twende wapi?
Hela kodi ana.
Wanasema si maisha yametupiga twende wapi? Kwenye nyumba ya mtu jamani twende wapi? Kwa hiyo ndio hivyo jamani, yule mama kweli mama apewe, yule mama
Mambo magumu. Apewe pongezi. Namuona anavyochakarika.
apewe pongezi.
Yaani akikaa hapa kibarazani anacheka.
Mama alikuwa na nyama zake jamani, sasa hivi kabaki kiuno tu na mwili umeumwa mwenyewe kama kama skeleton. Ni maisha. Ame lakini apumzikege.
Huyu bwana
Eti.
afanyaje bwana ule mdomo?
Kwanza yule mtoto kasimama domo ile bana hivi.
Hataki. Sasa kwa nini?
Shauri ya hivi umri ule domo liko hapa ikifikisha miaka 40.
Labda
Unaweza kafika kwenye kifua.
babake na mdomo ule.
Baba kaa hata mdomo. Mzee saba bali alishajiona umbile yale akajikaza, lakini wasikii na baba mwanangu utakuja kupata aibu. Mimi tavoitwa mpenzi madomo, mimi nimo.
Atakapoitwa madomo.
Mama imani madomo kapita. Sasa ile domo imekuja kumbana na le. Umu ugonjwa umeenea huku kwetu.
Umeingia kijiwe robo. Watu wanaumwa.
Mpaka mjumbe.
Mpaka mjumbe.
Mjumbe ndio amefokoa humu, sasa ndege humu. Mpaka aibu wananchi na ila hii vitamini C.
Yule babu.
Mpaka mtu afya akasema jamani, hamuoni machungwa. Kani machungwa vitamini C.
Eh.
We, mpaka tunashauriwa machungwa yaliyojaa mji huu.
Matunda kuleni.
Sasa koma koma asubuhi. Mama.
Kila mtu namuona. Kwa ugonjwa umeingia huko.
Yeah, humu mtu utasema nataka kufika kwenye sikio kulivyotefunika humu.
We.
Dada we.
Sasa mjumbe naye imekuwaje?
So, unajua huku sisi kula huku bora watu wale nyama kuliko matunda.
Eh.
Huku ukiona mtu matunda kaya amelazwa na ameitwa na majirani. Sio yeye mwenyewe atoka hapa mguu pili akanunue matunda ale.
Akanunua matunda yale.
Huwa nidhamu hizo hatuna. Sasa ugonjwa umetuvaa kwa kasi. Hasa ndugu yangu, hebu niambie, sisi wanawake bora tunakupaka lipstick ukaificha humu, wanaume ndo balaa.
Ukaziba ziba eh.
Yaani mifangasi ya humu imu asubuhi inakuwa hivi.
Mwanao hakika pona nao.
Yule unampa dawa tena vitamini C.
Mbona? Nampa.
Asubuhi unakuta kila mtu kachukua kioo chake akachukua vitamini C. Mjumbe ana kioo naye.
Mwendo wa vitamini C tu kupaka kwenye umu.
Mjumbe yule baba mnene namjua mimi.
Wote vitamini C tunapaka midonge humu. Yaani mwaka huu atauza.
Labda hali ya hewa au ndio vitamini C.
Sijui. Sijui kaja nani, kuna mtu mmoja hapa kaja wa afya.
Ah.
Ndio kasema mnatakiwa mle matunda, mle machungwa. Watu wamemsikiliza, votoka pale achukua vioo vyao.
Alikuwa
Salama.
hawajaenda kununua matunda
Watu wanakula vitamini C, nakwambia ni gea aibu. Mtu sasa hivi ukipata kama mwanamume mpya unaogopa midude au mindege, sio na mindege.
kweli?
Mikinda ya ndege ndio imejaa ugonjwa, mikinda ya ndege huko ndo kama unavyoona. Sasa hivi afu ile bana hata apata watoto mtu mzima.
Eh, mtu mzima aibu.
Unaona kama mtu mzima una vitamini C, aibu.
Eh, aibu kweli.
Bado hujasema mpaka useme.
Wewe huu mdomo wa baba yake bwana.
Na babake domo malile.
Hana.
Huwa analegeza.
Sasa upata pesa mtoto.
Sasa maumbile tu, sikaumbwa na Mungu. Vile tafana wazazi wake jamani. Na vingine Mungu anakupa tu gea, yake Mungu.
Ndio. Ah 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 ah.
Yule mwenye mdomo wake mwenyewe alivutia, akija kwa mtu.
Wewe umefanana na mamako na babako.
Kuna vingine mama sijafanana naye.
Mwendo wa mzee Mbaruku.
Mama ana mapaja ya group O.
Kama nilokuwa na mimi na wewe. Ah.
Mapaja group O. Hivi gea wabili kama kuna mapaja group O. Kuna maumbile ya group A, group B.
Muongo huyu.
Jakutana na watu mtu kavaa tight.
Maumbile yani group yako ya damu ndio inaendana na maumbile yako. Ah, sio kweli.
Kuna wewe tena bora group O.
Eh.
Kutana na wenye umbile la group B. Utacheka gea ufe. Unakuta mtu kavaa tight, ana makalio manne, yani kama vinashuka namna hiyo, sasa mtu kavipanga.
Sio kweli sana.
Hey, mimi kwanza kwa siamini, lakini kwa daktari alivyonielezea. Alafu mwenyewe nikaingia ndani nikaangalia kioo nikasema ile kweli group O.
Dokta akakwambia hivyo. Kwa hiyo group lako ndio nani
Unakuwa kidogo nyongeza. Ma kweli, tuko wengi tunasikiliza, nikawa pale mimi ongopewa.
kweli sana.
Kwa hata sasa usimwone mtu uso mpana, domo refu, group C.
Group.
Mwingine sio kaungo, na group D au kila group lina maumbile yake.
Kwa hiyo mimi na wewe sura zetu pana.
Si group O hilo.
Group.
Hilo O. Yaani mimi dokta alinifafanulia gea mpaka nikasema, ha? Kweli.
Kwenye group O na nyama za nyongeza.
Akaniambia huyu, kuna nikamuulizia Doto, Doto ana mguu kama msani, mguu kama boti.
Doto yule uvungu we mguu wake.
Afu alina vungu hilo. Akaniambia huyo group F. Huyo F huyo. Maana ukiona huyo hata jeshini haingii huyo.
Miguu yake haiwezi kusimama mguu pande.
Yaani hilo guu hili. Na ule mwingine alikuwa na guu.
Naye yuko wapi? Sijamuona siku nyingi.
Yupo na marehemu naye alikuwa na group hilo. Alidondokaga yule.
Eh.
Yaani unaweza kukaa hivi kwamba hata kampogezi tukachukua kama na hasira.
Wakati mpogesi.
Watu wa group F maumbile yao yanatisha.
Eh. Kwa watu wenye maumbile makubwa miguu mikubwa group wetu.
Yaani akasema huyo kweli tena.
Kwenda huko.
Wewe ngoja nitamuuliza tena. Akasema group O, group B, C.
Wana nyama za nyongeza.
Ila huyo B ndo alinichosha.
Kwamba
Akasema ni kama wewe unajiona group B, jitahidi usinenepe. Maana utachekesha walionuna. Sasa kweli hata nani hujamwona nani dada wa Tifa ana makalio ya group B.
eh.
Akinama hivyo akakimbia kwa sababu kazi.
Makalio yake yako mengi.
Sasa mtu kamsukuma hapo akamrudisha tena akamsukuma.
Yalipokuwa makubwa.
Wewe mama we.
Ngoja zae.
Yanakuwa kama na vibuja buja.
Ye group lake ni B. Zai kweli.
Ndio maana mwenye domo ulikwamba group C kweli.
Huyu group ana group C. Kwa hiyo
Niamini mie, wewe chunguza sasa hivi kana wewe group gani? Hapo nichekie maumbile.
aya ngoja kwa maana hiyo mwenye group B, mwenye group O ndo anatakiwa kunenepa. Akinenepa anapata nyama nyingi.
Hata sisi wa group O. Lazima kwenye vipaji utatoa vinyongeza fulani. Sasa vile ukonde utajua. Lazima dokta akukimbie.
Kwa kweli mtihani
Mimi sinaelewa. Ndio maana ukiona watu wanafanya mazoezi sana group O, hataki mambo nyongeza nyongeza.
ya kunenepa nenepa.
Yaani mimi nimeshaelewa.